66, ina maana Biblia nzima pia ina vitabu 66. Maana yake sasa tunasema Isaya ni Biblia ndani ya Biblia. Yaani ukitafuta kitabu chenye vitabu 66 kimo ndani ya Biblia yenye vitabu 66. Watu wasema ni Isaya nabii mkubwa sana. Lakini pia ni nabii aliyetabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo sana. Kwa miaka 700 ile Isaya akapewa ujumbe wa kutabiria habari ya kuja kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amina, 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 amina. Hebu jiulize miaka 700, na tunasema Biblia ndio kitabu peke yake ambacho hakijawahi kupitwa na wakati. Yaani vizazi vinakuja, vizazi vinapita, lakini Biblia haijawahi kupitwa na wakati. Wanafalsafa wamekuja, akina Aristotle, akina Plato, akina Friedrich Engels, akina Avogadro na wengine wote ambao nawafahamu, wasomi wa hali ya juu sana, akina wanafalsafa wameandika vitabu ambavyo muda wake umeisha, vingine vime expire, lakini Biblia ndio kitabu kikongwe ambacho hakijawahi kupitwa na wakati wala hakijawahi ku expire. Sema amina. Sema tena amina, amina, amina. Oh, haleluya, haleluya. Nisikize vizuri. Wapenzi watazamaji ambao tutazama kwa live, naomba uyasikie maneno haya ambayo nayasema katika jioni ya leo. Biblia imeandikwa na waandishi wasiopungua 40. Imeandikwa na waandishi wasiopungua 40. Wengine wanasema 38 kwa sababu kitabu cha Ibrania wanasema mwandishi wake hajulikani aliandika ni nani. Wanasema wengine ni Paulo, wengine wanasema ilikuwa ni jopo la wazee wa Israeli, wengine wanasema namna yoyote wanavyoweza kusema. Lakini ukijumlisha waandishi wote ni waandishi wasiopungua 40. Sema amina. Lakini pia uelewe, Biblia ndio kitabu peke yake ambacho hakipingani. Kimeandikwa na waandishi wanaozidi 40, wasiopungua 40, kimeandikwa miaka zaidi ya 1600, lakini nataka nikwambie kinafanana. Kinafanana. Ndio maana kwenye Biblia utaona kuna reference aidha kwa chini au kwa pembeni. Maana yake unaweza ukasoma neno kitabu cha Mwanzo ukapelekwa tena kitabu cha Ufunuo. Wakati wa mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ambaye ni Musa aliandika vitabu vitano, yaani kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu vitano aliyeviandika hakuwahi kuonana Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo. Hebu sema amina. Lakini cha kushangaza vyote vinafananaje? Vinafanana. Ndio maana kuna reference kwa chini hapa, unaweza ukakuta unaona kwamba hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo, soma tena kitabu labda cha Isaya, au soma kitabu cha Yeremia, au soma kitabu cha Yoeli, na hawa waandishi hawakuwahi kuonana. Ni sawasawa na watu waweke kwenye vyumba tofauti. Mwingine umweke kanisa la Holy Ghost kule, mwingine umweke wapi? Umweke Ngasamo, mwingine umweke kule Mariri, mwingine umweke Mwamagigisi, halafu uje waulize, wewe Mungu amesema na wewe nini? Waseme kitu kinachofanyaje? Kinachofanana. Hii inatupa provement ya kwamba Biblia neno la Mungu lenye ukweli na lenye uhakika, wala halina longolongo wala halijagoshiwa. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana katika jioni ya leo. Nisikiza vizuri. Sasa mwandishi wa kitabu cha Isaya sasa, tunapomwendea Isaya sasa, yeye Isaya ameandika maneno hayo miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, lakini alikuwa anamtabiria Yesu. Anasema roho ya Bwana Mungu iko juu yangu kwa sababu amenitia mafuta ili wahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Maana yake alikuwa anatabiriwa Yesu Kristo ya kwamba anapokuja anakuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, anakuja kuhubiria wanyenyekevu habari njema, anakuja kuwafungua waliofungwa. Haleluya. Kuna vifungo vya aina nyingi. Unaweza ukafungwa kiufahamu, unaweza ukafungwa kimaarifa, unaweza ukafungwa kwa namna moja au nyingine. Sasa mwandishi anasema anayeweza kufungua watu ni Yesu Kristo peke yake. Sema amina.
Ndio maana Yesu siku moja akaenda hekaluni. Alipokuwa hekaluni akapewa chuo cha nabii Isaya. Ndio hiki ambacho nakisema hiki hapa, na yeye akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Maana yake alitafuta mahali alipokuwa ameandikiwa ya kwamba kuna siku moja atakuja Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anapokuja huyu Mwokozi anakuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Oh, nataka kuwatangaza watu wa Ngunga mwaka wa Bwana uliokubalika. Nataka kuwatangaza watu wa Ngunga habari ya kufunguliwa kwenu. Yawezekana shetani amewafunga kwa namna moja au nyingine. Amewafunga na magonjwa yasiyotibika, amewafunga kiuchumi, amewafunga kimaendeleo. Maana adui shetani anaweza kufunga mtu hata kwenye maendeleo, akamfunga kabisa huyu mtu asiweze kuona maendeleo. Unaona tu ni jambo la kawaida, kumbe kuna vifungo vimefunga hilo eneo. Na mimi nimekuja hapa kuja kufungua huu mji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nilipokuja mara ya kwanza hapa nilitamka ya kwamba miji huwa inafungwa, sio mimi nayefungua, ila Yesu niliyembeba amekuja kufungua mji huu wa Ngunga. Ndio maana tumeleta habari njema. Kama kuna watu walifungwa na uchawi, kama kuna watu walifungwa na ushirikina, kama kuna watu walifungwa na nguvu za giza, kama kuna watu walifungwa wasisome shule, kama kuna watu walifungwa wasipate maendeleo, leo nazo habari njema kukutangazia ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekuja kukutangazia uhuru wako. Yawezekana ulikuwa umeteseka, shetani amekufunga, umefungwa katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyozungumza, hauwezi kujifungua wewe mwenyewe. Siku zote mtu aliyefungwa anahitaji wa kumfungua. Na mimi Bwana amenituma hapa ili nije nitangaze habari njema za ufalme, nitangazie uhuru mateka waliofungwa na nguvu za giza. Sema amina, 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 amina. Ongeza amina yako nikusikie wewe uliyeko kule. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele pale. Haleluya. Nisikilize vizuri. Shetani anachokifanya, anafunga watu. Ngeukie jirani yako muulize, wewe uko salama ndugu yangu? Muulize, wewe uko salama ndugu yangu? Anakufunga mtu kiuchumi, unaanza kuona tu ni jambo la kawaida. Ndio maana hapa amesema ule mstari ile 61 tumesoma hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Mstari wa 4, na watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Najua hata Ngunga ni kati ya miji ya zamani iliyoachwa kizazi baada ya kizazi. Ni nini kinachotokea? Adui anakamata ule mji. Akishaukamata ule mji, anajenga madhabahu zake. Akishajenga madhabahu yake, watu badala ya kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wanaanza kuabudu vilivyoumbwa na Mungu. Kwa mfano, unakuta mtu anaabudu mwezi akitarajia kwamba mwezi ndio Mungu wake. Kuna watu wanaabudu jua akitarajia kwamba jua ndio. Endelea zoezi, washeni tu generator. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Kuna watu wanaabudu wanyama. Kuna watu wanaabudu ng'ombe. Kuna watu wanaabudu kondoo. Kuna watu wanaabudu mbuzi. Maana yake hivyo ni vitu ambavyo shetani amewageuza mioyo, badala ya kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, badala yake wanaabudu vilivyoumbwa na Mungu. Jioni ya leo nazo habari njema. Kama wewe unaabudu vitu ambavyo Mungu aliviumba, maana yake umeenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa lugha nyingine, ule mji, kwa sababu hauwezi kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ule mji unakuwa umefungwa. Watoto wanasoma lakini hawana matokeo, hawana mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu mji umefungwa. Ninazo habari njema katika jioni ya leo. Nimekutangazia habari za Yesu Kristo. Yeye anasema anapokuja, anakuja kufungua waliofungwa, anakuja kutangazia mateka uhuru wao, anakuja kuwafungua waliofungwa, wanaoabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwenye akili moja asema amina.
Hebu ongeza tena amina yako nikusikilize. Nisikilize, ukikuta mji wowote unaabudu vitu badala ya kumwabudu Mungu, huo mji kwa lugha nyingine umefungwa. Nani anaweza kufungua mji? Wanasiasa hawezi kufungua mji. Nimekutana wanasiasa juzi hapa, tulikuwa na mbunge wa kwetu kule jimbo la Ilemela anaitwa Angeline Mabula, akawa analalamika kwa habari ya watoto walivyofungwa saizi na shetani anawatumikisha anavyopenda yeye mwenyewe. Akawa anatuambia wachungaji tusaidieni, wanasiasa hatuna majibu. Wapendwa, wanasiasa hawana majibu. Hata rais wa Tanzania hana majibu. Aliye na majibu ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ukimwamini analeta majibu kwa ajili ya mji wetu, analeta majibu kwa ajili ya kizazi chetu, analeta majibu kwa ajili ya watu waliokuwa wamefungwa na kuitegemea miungu yao. Kuna watu wanavaa hirizi wakitegemea miungu yao ya kwamba hiyo miungu itawasaidia, lakini hata niwaambie habari ya kwamba hirizi haiwezi kusaidia. Anayeweza kusaidia ni Mungu peke yake. Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi, huyo ndo anaweza kusaidia. Isaya anamwona miaka 700 inayokuja na mtabiri anasema roho yake, roho ya Bwana iko juu yake, maana amemtuma kuja kufungua waliokuwa wamefungwa, atangaze wokovu, atangaze habari njema, atangaze kufunguliwa, atangaze kuinuliwa, atangaze kuinuka waliokuwa wamefungwa, familia ambazo zilifungwa, watoto wasiende shule. Yesu amekuja kuwatangazia uhuru wenu, mkapate kusoma na kuendelea zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Yesu ni moja tu, amekuja kuwafungua waliofungwa. Sema amina. Mwambie jirani kama asemi amina, mwambie wewe ndio mchawi, wewe unaloga. Unaloga mkutano. Unajua mtu kama anaambiwa sema amina hasemi, ana mawili tu, aidha anawaza kujilipua au mchawi. Hasa mwangalie sana jirani yako, kama hasemi amina, mwangalie wewe ndio walozi wewe. Ninyi ndio wachawi ninyi. Sema amina amina. Oh, sema amina amina amina. Sasa Yesu anapokuja, anakuja kufungua waliofungwa na zile nguvu za giza. Nimekwambia anayepaswa kuabudiwa huwa ni mmoja tu, yani mwana wa Mungu aliye hai Yesu Kristo. Vingine vyote ni viumbe, havitaki kuabudu. Ndio maana hata Biblia imesema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa ni kinga yake. Kuna watu wanategemea ndugu zao, wajomba zao au mama zao. Nataka nikwambie hizo wote ni laana. Anayepaswa kuabudiwa ni mmoja tu, yani Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu anapoingia kwenye mji, hata kama mji ulikuwa umefungwa, hata kama mji ulikuwa hauna maendeleo, tunapoenda kuomba kwa ajili ya mji wa Ngunga, nataka nikwambie miaka inayokuja utashangaa kuona maendeleo yakitokea mahali hapa. Nimefanya hivyo katika miji kadha wa kadha. Nilikuwa Mwasamba siku moja mwaka 2016, niliombea ule mji. Leo ukienda Mwasamba kuna maduka makubwa yamejengwa tena ya jumla, umeme upo. Nini kilichotokea? Bwana alifungua ule mji wa Mwasamba, ukaanza kuona neema ya Bwana. Siku nyingine nakumbuka nienda kuhubiri kijiji kimoja cha Busami, huko karibu na Badugu. Nilipokuwa nahubiri Busami, mchungaji mmoja alikuwa amenialika, nikaenda nikafundisha kwa habari ya kufunguliwa kwa mji. Ilipokuwa usiku, tukasikia mtu anapiga kelele, analia, wa wa ah, niachieni, niachieni. Si tukajua kwenye ulimwengu wa roho kuna misukule ilikuwa imefungwa, watu wanaozaniwa wamekufa, kumbe hawajakufa, wamefungwa maana yake nangu na uchawi, wamefungwa na uchawi, wamefungwa na ulozi. Maana yake miji yoyote ambayo inaua wenyeji, inaua watu ambao wanasoma. Kwa mfano, unakuta mtoto ana akili shuleni, akiwa tu na akili, wachawi wanamkalia kikao, wanamuua. Hiyo miji haiwezi kufanikiwa, maana yale machozi ya wale watu, ndugu zake wanalia, wanadhani kwamba amekufa, kumbe wamemficha ndani ya uvungu au kwenye minyaa au kwenye katani au popote pale ambapo mnaficha, au kwenye mashimo ya angani au ya kwenye ardhi. Ile miji haiwezi kufanikiwa, maana yale machozi ya wale watu wanaopiga kelele. Kwa miji mingi ya Usukumani huku ilifungwa, ndio maana ilichelewa kupata maendeleo.
Kwa nini ilifungwa? Kwa sababu watu walikuwa na loga. Ukijenga tu msingi wa slope, usiku fisi wanakuja kuzunguka nyumba yako. Nini kimetokea? Kwa nini unataka kujenga slope wakati wenyewe hawajajenga hiyo slope? Tunataka kufungua mji wa Ngunga, watu wakajenge majengo ya maana. Mungu ataleta wawekezaji mahali hapa, na wawekezaji wakishakuja mahali hapa watakuja na faida, watakuja na uchumi, vijana wenu wataajiriwa. Oh, haleluya. Niishie hapa au nimalize? Niendelee kidogo. Kama unataka niendelee kidogo, mpigie Bwana makofi. Maana wote tunasaidiana. Kama unataka niendelee na wewe piga makofi, unitie moyo. Sasa ile miji ikishafungwa, wale watu wa ile eneo ya miji ambayo imefungwa, sasa nabii huyu anaona ya kwamba wakati wa taifa la Israeli ilikuwa limeingia kwenye wakati mgumu, linaukiwa, hakuna maendeleo. Ndipo nabii wa Bwana akatangaza kwamba miji iliyokuwa imeachwa, miji iliyokuwa imeachwa, imewachwa kando, inakuja kujengwa tena. Miji iliyosahaulika Mungu ataenda kutenda. Nimefungua kanisa kule Pwani, kule mahali panaitwa Kwala, tuna kanisa letu kule tumejenga. Sasa wakati naenda Kwala miaka kama 7-8 iliyoisha, ilikuwa ni kijiji kilichosahaulika kabisa. Hakuna mtu angetamani kujenga Kwala, watu walikuwa hawatamani kabisa. Nikiwa nahubiri hivi kama ninavyohubiri mahali hapa, nikasema Kwala lazima maendeleo yaje. Nikatabiria ule mji kwamba lazima ule mji ufunguke. Baada ya kuutabiria ule mji, siku moja nikiwa kanisani, Bwana ananionyesha magorofa. Kulikuwa na mapori upande huu wa kulia, wa kushoto kwangu kuna mapori. Bwana ananionyesha haya maeneo yote unayoyaona haya magorofa yanakuja kujengwa, yatajengwa magorofa ili eneo. Sasa wale watu wakawa wananiangalia, mchungaji, umepotea njia, hili eneo nani atakuja kuwekeza magorofa huku? Sikiliza sasa nikwambie Mungu alichokuja kufanya. Mke wangu hapa ni shahidi, anafahamu. Wakati tumemaliza miezi kama miwili au mitatu, serikali ikapata mawazo ya kuja kuwekeza kwenye lile eneo viwanda vya pikipiki, viwanda vya Wachina, na ile eneo nilikuwa nimeliona nimeitabiria, ndio likapigwa viwanda, hospitali ikaja ikawekwa mahali hapo. Mpaka ninavyozungumza hapa kuna hospitali iko pale. Lakini mimi niliona miaka 8 iliyoisha, nikasema huu mji utakuja kufunguliwa. Hata hii Ngunga, nataka nikwambie watu wa Ngunga, msikate tamaa, tutaenda kuomba mahali hapa na Mungu ataenda kutenda jambo. Naomba siku ya mwisho, siku ya Jumapili, mwenyekiti wa hiki kijiji atakuja mahali hapa, tutaomba pamoja na Mungu ataenda kufanya jambo jipya kwenye huu mji. Na mimi nikishatoka, kuna jambo litazaliwa katika kijiji cha Ngunga, kuna mambo mema yatazaliwa. Mnapoona makanisa yanakuja, jueni mji wenu unafunguliwa. Kuna mwenye akili anaweza kunisikiliza akasema amina kubwa zaidi ya hapo. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Na nashukuru kama watu wanaweza kuacha shughuli zao wakaja kusikiliza neno la Bwana. Huo mji lazima ufunguliwe. Unakuta kuna shule zimefungwa, hakuna kushindisha wanafunzi. Maanake tunautangazia shule za Ngunga kufunguliwa. Maanake Mungu ndo anaweza kufungua mji, shule, watu na kadhalika na kadhalika. Kwala saizi zaidi ya yote lami ikatengenezwa ya kuelekea Kwala. Kule kule nilikotabiri miaka 8, lami ikajengwa mpaka leo ipo, viwanda vikajengwa. Waliokuwa wanasikiza ujumbe wangu wakawa wananipigia simu, mwenyekiti wa mtaa alikuwepo pale, akaanza kuniambia, mchungaji, ulichokitabiri kweli kimetimia. Mpaka leo ninavyozungumza hapa tayari mambo yameshakuwa tayari. Bwana amefanya. Mungu aliyefanya Kwala, Mungu aliyefanya Busami, Mungu aliyefanya wapi hapo Mwasamba, atafanya na Ngunga mahali hapa. Atatenda jambo jipya, atatenda jambo jipya, atatenda jambo jipya, atafanya jambo jipya. Tunamtumikia Mungu. Angalia tu eneo la Ngunga hili hapa. Leo nilikuwa naangalia, najiuliza hata soko hapa halipo. Najiuliza jamani, hawa watu huku mbona wana shida sana?
Nini unajua? Inakuwa ni vifungo kwenye ulimwengu wa roho. Mahali popote penye vifungo hakuna maendeleo. Mahali popote penye vifungo watu hawawezi kujenga nyumba za maana. Mahali popote penye vifungo hakuna nguvu ya giza imekalia. Mkuu wa anga wa hilo eneo amefunika lile eneo, na eneo likishakuwa covered, likishafunikwa namna hii, haliwezi kupiga hatua, haliwezi kuendelea, maana mkuu wa anga ametawala, amekamata anga. Usione haya maendeleo madogo ukadhani ni jambo la kawaida. Kuna nguvu ya giza inafanya kazi mahali hapa. Lazima tukaifyatue, lazima tukaiachilie damu ya Yesu mahali hapa, na watu wakakombolewe, na watu wakafunguliwe, na watu wakawe salama. Hebu sema amina kama una akili timamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakuta kijana anazaliwa Ngunga, anasomea Ngunga shule ya msingi, akijitahidi sana anaenda Ngunga si shule ya sekondari, hapo ndo amepiga hatua. Anaolewa Ngunga, anazalia watoto na wenyewe wanasoma Ngunga, amefungwa hawezi kutoka hata nje ya mipaka yake. Nataka nikwambie, ninazo habari njema ya kwamba mji lazima ufunguliwe, watu waanze kusafiri kwenda nchi za ng'ambo, watu watoke mawaziri kwenye huu mji. Nimesimama hapa Magumba naongea kama vile utani, lakini hata nikwambie kuna majira mtapata mawaziri kwenye haya maeneo. Mkipata waziri hata wa maji, hamtapata shida ya maji ile eneo. Mkipata waziri hata wa nishati, hamtapata shida. Maendeleo yatakuja kwa sababu ya watoto wetu. Kataa hizo roho zilizokufunga zikakufungilia Ngunga, lazima utoke. Sasa unashangaa kijana yeye anazaliwa Ngunga, anaoa Ngunga, anafungia ndoa Ngunga, anazaa watoto na wanasoma shule ya msingi Ngunga, anafia Ngunga. Yesu atamkutia. Toka kwenye hilo eneo katika jina la Yesu. Toka kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwenye hilo eneo katika jina. Kuna maiji, kuna mahali pengine penye baraka zako. Ndio maana kuna watu wengine Mungu alipokuwa akiokoa alikuwa anawaambia ondoka wewe katika nchi ya baba yako. Mfano mtu kama Ibrahimu aliambiwa toka wewe katika nchi ya baba yako uende mpaka nchi ambayo nitakuonyesha. Kuna baraka zako ziko mahali fulani, kuna baraka zako zimefungwa mahali fulani. Jioni ya leo ukiamini habari njema za ufalme nazo zihubiri huyu Yesu aliyetabiriwa miaka 700 ya kwamba anakuja mwanaume anayekuja kuifungua miji ilikuwa imeachwa haina watu, ikaanza kukaliwa na watu. Ndipo utaona mji wa Ngunga unapona. Haleluya. Sijaleta habari za dini. Najua na dini yako nzuri na jina lake ni nzuri mno. Ukitaja tena imeandikwa Kiingereza au Kijerumani, hiyo ndo dini yako ni nzuri mno. Najua na dini yako ya kutembea haraka haraka, najua na dini yako ya kutembea pole pole kwa utaratibu. Dini haitakusaidia. Anaweza kusaidia ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dini haina msaada. Wakati Yesu anakuja hapa duniani alizikuta dini zipo. Wa Mafarisayo walikuwa ni dini, Masadukayo walikuwa ni dini, Uyuda ulikuwa ni dini. Yesu hakuleta dini. Ndio maana alitoa ule mfano wa mnyang'anyi aliyeangukia, wa ule mtu aliangukia katikati ya wanyang'anyi, alikuwa akikwea kwenda Yeriko. Biblia inasema kwamba Mlawi akampita, hakuweza kumsaidia. Akaja mtu mwingine kuhani, naye akampita, hakuweza kumsaidia. Lakini akaja Msamaria mmoja, alipomwona akamhurumia, akambeba, akamweka juu ya punda wake, akasema if there is any bill I will pay for him. Kama kuna bili aina yoyote ambayo itadaiwa nitalipa juu yake. Maana yake ni nini? Maana yake Walawi ni watu wa hekaluni wanaoimba kwenye hekalu la Bwana, lakini ni watumishi, lakini hakuweza kusaidia. Akaja kuhani, naye ni wa hekaluni, naye hakuweza kusaidia. Akaja Msamaria mwema, Jina lake Yesu Kristo. Alipotuona akatuhurumia, alipotuona akasema mmepigwa mno, mmeumizwa na dunia, mna majeraha kwenye roho zenu, mmeumia mioyo, hakuna anayewasaidia, hakuna maendeleo, hakuna pa kununua hata dagaa. Akatuhurumia akasema, if there is any bill I will pay for them, nitawalipia hawa watu. Tumelipiwa gharama kubwa wapendwa. Yesu ametuhurumia. Yesu amehurumia mji wa Ngunga, ndio maana akatutuma mahali hapa tuleta habari ya ufalme. Anahurumia hata wanafunzi mnaosoma tu, ili mradi mnasoma tu, mmesoma Ngunga primary mkaenda Ngunga sekondari. Mimi nataka niwatabirie kwenye shule yenu mkapate kufaulu, mwende mpaka vyuo vikuu, mwe mawaziri kutoka katika kijiji cha Ngunga. Na inawezekana, inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, inawezekana. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mama uliyefungwa, mama uliyefungwa na uchawi, umefungwa na ushirikina. Ndio maana unapotaka kupiga hatua, kufanya maendeleo, roho inakuwa nzito, maana amekufunga. Nisikilize, Biblia inasema hivi, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Narudia tena, adui za mtu ni wale wa nyumbani zako. Wala adui watoki mbali. Adui mara nyingi anatoka karibu na wewe. Anaposema adui za mtu wale wa nyumbani kwake, maana yake nini? Ni wale wale mashangazi zako, ni wale wale wajomba zako, ni wale wale ambao mama wadogo. Hao ndio wanakuloga, hawataki ufanikiwe. Hao hao ndio hawataki ujenge nyumba ya maana. Ninakumbuka kijana mmoja sasa ni mchungaji kule Pwani. Akija ametoka chuo kikuu cha SUA, Sokoine University Agriculture, Sokoine University of Agriculture. Ametokea kule Morogoro, ameletwa na babu yake. Anatoa udenda, amekuwa mwehu, hana cha kufanya. Amepata ukichaa akiwa chuoni kule, alikuwa mwaka wa pili. Akaletwa kanisani, maana yake wametafuta msaada imeshindikana. Wakasema mpelekeni kwa Magumba, ataenda akaombewe. Wakamleta yule mtumishi wa Mungu ambaye sasa ni mtumishi wa Mungu, tukaomba na yeye. Tulipokuwa tukiomba, mapepo yakasema pepo ya kwamba baba yake mkubwa ameenda kwa waganga wa kienyeji, ametoa ng'ombe ili huyu mtoto asisome. Anatoa udenda, amekuwa zezeta. Usione mazezeta hawa waliowatenda hivyo, wakati mwingine ni watu wa nyumbani kwao. Hujanielewa, utanielewa kesho kama sio leo. Kama unanielewa sema amina, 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 amina. Nisikilize vizuri, hawa mara nyingi wametolewa ndagu, wameenda watu kwa waganga wa kienyeji kwenye madhabahu za kishetani, wakatoa jina lako, likatajwa jina lako mara 21, likaingizwa ndani ya chupa. Walipoweza kuingiza ndani ya chupa, likasemewa uwe kichaa. Lile jina kwa sababu lina madawa yaliyonuizwa, unakuwa kichaa immediately, pale pale unageuka kuwa kichaa. Unaweza kuwa ulikuwa umevaa nguo vizuri kabisa, ukashangaa tu unavua. Ogopa, maadui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Maadui wengine ambao wanafuata wa nyumbani ni majirani zako. Mara nyingi majirani hao ndio wanaona wivu juu ya mafanikio yako, wanaona wivu juu ya maendeleo yako, wanaanza kushambulia, kukuloga. Ukijenga kamsingi tu kasilopu, kesho fisi zote za Serengeti zimehamia nyumbani kwako. Shiza kuishene nebo jiko, nyumba hauijengi ikaisha. Nini shida? Ni hao majirani wanaona wivu juu ya maisha yako. Leo tutaenda kuwakomesha kwa jina la Yesu. Haya, majirani zako wengine ni marafiki zako. Epuka sana kuwa na rafiki. Kama una rafiki ambaye haeleweki, achana naye. Nisikize vizuri, sio kila mmoja anapaswa kuwa rafiki yako. Rafiki yako ambaye leo unamsimulia mambo yako, huyo unajua rafiki yangu, nataka kujenga nyumba nzuri sana. Aha, utajenga nyumba safi sana, endelea. Moyoni anakung'onga, anasema subiria uingie kwenye 18 zangu, nakuja kulipua, nakuja kumaliza. Hao ni marafiki unaocheka nao, unaokula nao. Jiangalie sana hata rafiki uliyekaa naye karibu na wewe hapo, wakati mwingine akuwazia aliyo mema.
Wako watu wataalamu wa kucheka hapa mdomoni, lakini moyo unasema subiria nitakumaliza. Jiepushe na marafiki wasiokuwa na maana. Sio kila mmoja anapaswa kuwa rafiki yako. Wengine sio rafiki zako, achana nao. Usiwasimulie kila kitu cha kwako watu ambao wanakuzunguka. Yuko Yesu mtenda maajabu jioni ya leo. Ukimwamini anakuja kufungua, anakufungua, analeta matokeo makubwa katika maisha yako na utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo wanangu aliye hai. Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa, na mhubiri Yesu ambaye hajawahi kufeli. Wanadamu anaweza akakufelisha, lakini Yesu hawezi kukufelisha. Wanadamu anaweza akakuangusha, Yesu hawezi kukuangusha. Wanadamu anaweza kukufanyia vitu vibaya, Yesu is a good friend of yours. Yeye ndio rafiki wa kweli katika maisha yako. Ukimwamini Yesu Kristo katika maisha yako, maisha yako yanakuwa salama kabisa na hautakuwa na tatizo la aina yoyote. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Oh! Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Watu wa Ngunga mpo? Sema tupo. Haya maneno wanasiasa hawezi kuyanena. Wanasubiria habari za ufalme Yesu Kristo. Nimekusomea kidogo tu. Kesho nina kazi kubwa sana kesho, na naomba nipate muda mapema kesho, maana kesho naenda kufunua na kufunua na kufunua na kufunua. Halafu tunamwacha shetani yuko wazi. Na hii nchi lazima ipone katika jina la Yesu. Na hii nchi lazima ipone katika jina la Yesu. Wamekufunga kiuchumi, utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wamekufunga kindoa, kuna watu wengine hawakai tu kwenye ndoa au hamna tu kuolewa, maana umefungwa na wewe ukose amani kwenye eneo la ndoa. Yesu mtenda maajabu yuko mahali hapa, ataifungua ndoa yako. Kuna wengine tangu amezaliwa maisha yake amekuwa ya kuungaunga na gundi. Yesu mtenda miujiza anasema miji iliyosahauliwa itajengwa tena, miji iliyokuwa haikaliwi na watu, miji iliyokuwa ukiwa itajengwa tena, miji iliyoonekana haina maana itajengwa tena kwa jina la Bwana. Hey! Hebu fanya hey! Fanya tena hey! Sema tena hey! Sema jioni ya leo. Sema tena jioni ya leo lazima nifunguliwe. Ninakataa kila vifungo, kama ni vya ukoo, vya marafiki, vya majirani, vya kiuchumi. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu. Ukiona mtu hasemi huwa rafiki yake na shetani, anamhurumia. Shetani sisi ameshatuchosha mno. Naomba nikimaliza kuimba tuimbe wimbo Shetani vurumai vurumai hapa. Halafu tukapiga, tunaenda kumalizia. Tuone namna gani ambapo shetani anaenda kugaragazwa na kuwekwa hadharani na kuaibishwa kabisa. Shetani hana chake. Yesu ndiye anayemiliki. Yesu ndiye anayetawala. Yesu atamiliki mji wa Ngunga. Yesu atamiliki Busega. Yesu atamiliki Tanzania. Yesu atamiliki wilaya ya Busega. Yesu ndiye anayemiliki na kutawala. Yeye ndiye mtawala. Yeye ndiye Mungu wa kweli. Yeye ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndiye aliyeumba, wala shetani hajawahi kuumba. Mtu mwenye akili moja asema amina. Sema nakataa kwa jina la Yesu kila vifungo, kila vifungo. Sema kwa sauti, kila vifungo vilivyofunga maisha yangu leo nakataa kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyofunga mji wetu wa Ngunga leo tunabomoa. Jamani, tunabomoa kweli kweli, leo tunabomoa kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyofunga familia yangu leo nabomoa kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyofunga kanisa letu leo nabomoa. Yaani shetani anafunga mpaka kanisa.
Unakuta kanisa halikui, haliongezeki. Mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 100 ni lile lile, halibadiliki. Zaidi ya yote ni watu wanazaliana mle mle tu, hakuna kuongezeka. Hicho ni kifungo cha kanisa pia. Kanisa lazima lifunguliwe, watu lazima waingie kanisani, watu lazima wakaabudu. Yesu amekuja kutangaza habari njema, kutangazia miji iliyokuwa imefungwa kufunguliwa kwao. Yesu anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Nimeleta habari njema za ufalme. Kama kuna mtu umefungwa na magonjwa, magonjwa yanaenda kukimbia katika jina la Bwana. Ndio maana Yesu alipokuwa duniani hapa, hakuna mahali ambapo Yesu alipita asitende mema. Maana watu waimba tunasema kila alipopita Yesu alitenda mema. Akikutana watu waliokuwa wakoma aliwaponya. Alipokutana vipofu aliwafungua. Maana huyu ndio aliyetabiriwa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Siku ya kwanza tu wakati Adamu ameanguka, ametenda dhambi, amekula matunda, Mungu alipokuja akasema, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Shetani ameambiwa kutung'ata kisigino, sisi tumeambiwa kumponda kichwa. Maanake sisi ndio tunaua kabisa. Yeye hana uwezo wa kutuua. Yeye anaweza kutujaribu tu, anaweza kujaribu tu, lakini kutuua hawezi. Sisi tunaweza kumponda kichwa na kazi zake zote. Tunaponda kazi za wachawi, tunaponda kazi za waganga, tunaponda kazi za kila aina, kwa ili Yesu ainuliwe katika mji huu. Unakuta mji umefungwa, una waganga karibia 200. Yaani waganga ni wengi kuliko makanisa. Hebu nisikilize vizuri hapo. Ukikuta mji una waganga wa kienyeji wengi, maana yake ule mji umefungwa. Kwenye ulimwengu wa roho hilo eneo haiwezi kutokea maendeleo. Maana wale kazao, mganga ni mchawi aliyeendelea. Haujanielewa bado? Narudia tena. Mganga ni mchawi aliye kiwango cha juu aliyeendelea, lakini lazima awe mchawi. Mchawi na mganga wanafanya kazi kwenye kiwanda hiki. Kasoro shift. Mwingine anaingia usiku, mwingine mchana. Kuna wakati mwingine wanagongana wote wanaingia usiku. Hasa ukikuta mji una waganga wa kienyeji, watu wameenda kutambika. Kesho ndo nitaongea zaidi kesho. Naongea na kugusia kidogo tu, kesho uje mwambie na rafiki yako njoo ukasikilize ili mji wetu uweze kupona. Sikiliza vizuri. Ukikuta ule mji unaenda kwa waganga wa kienyeji, maana yake wanatambikia, wanachinja kuku, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo. Ile damu ya wanyama inamwagika. Ile damu ya wanyama inageuka kuwa laana kwenye ule mji. Inaanza kupiga kelele ile damu kwamba sisi tumetolewa kwa ajili ya kuwafunga watu wa ile eneo. Mpaka itokee damu isiyokuwa na mawaa, yani damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio damu peke yake ambayo inaweza kufungua. Damu nyingine ya mbuzi inaweza ikafungua. Hey, unakumbuka wakati wale watu Yesu kabla hajasulubiwa, Pilato aliuliza niwafungulie nani, Yesu au Baraba? Wale wakapiga kelele, tufungulie Baraba. Na Baraba lilikuwa jambazi sugu lililokubuhu, lakini akaona bora Baraba afunguliwe kuliko Yesu. Halafu akapaza kwa sauti moja, wakasema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Unajua huwezi kujirani kwa damu ya Yesu. Yale majamaa alikuwa na akili sana. Pigia Bwana, damu ya Yesu haiwezi kulaani mtu. Yakasema damu yake iwe juu yetu na watoto. Ndio maana Wayahudi wengi wana akili. Hujanielewa bado hiyo. Utaielewa kesho kama sio leo. Ndio maana Mayahudi mengi popote alipo Mayahudi yana akili. Yamebarikiwa kwa sababu yaliweka damu ya Yesu juu ya watoto wao na vizazi vinavyokuja. Hasa damu ya Yesu haiwezi kumlaani mtu. Biblia inasema kama damu ya wanyama ilifaa sana, basi zaidi damu ya Kristo sio na mawaa. Maana yake damu ya Yesu Kristo inafungua. Na Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura 4, na damu isiyo na kwa damu inasemaje pale? Isiyonyunyuziwa, Yaani damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Damu ya Habili alipokuwa ameuawa na ndugu yake ilikuwa inalalamika, ilikuwa inapiga kelele, ndugu yangu ameniua. Lakini damu ya Yesu inapokuja juu ya maisha yako inanena mambo yaliyo mema. Inapokuja kwenye mji kama Ngunga hii hapa, inaanza kunena mambo yaliyo mema. Vijana wa kiume wanaanza kufanikiwa. Mkifanikiwa msiende kukaa huko moja kwa moja, rudini mjenge nyumbani kwenu. Sema amina. Sema malizia kwenye damu za kuku na za mbuzi. Hebu sema tena, malizia kwenye damu za kuku na za mbuzi. Sema tena kwa sauti nikusikie jamani. Nataka kuomba. Sasa damu za mbuzi na waganga walivyo waaminifu, washenzi wastaarabu. Unajua kuna mpumbavu mzuri na mshenzi mstaarabu. Mwambie jirani yako, chagua wewe ni nani kati ya hawa wawili. Mshenzi mstaarabu na mpumbavu mzuri. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaombagi hata matembele, hawaombagi hata malando, hawaombagi hata kubita, hawaombagi hata nini ile mnaita lonani, tuganga mwoga, tuganga tujanja kweli, kana kwambia leta kuku. Wewe mwenyewe unakula mlenda kenyewe, kana kwambia leta nini? Hapo kishamfikisha yule kuku kwa mganga wa kienyeji, kanachukua kidole cha kuku kanakata kidogo tu, kwamba huyu kuku tumwache kwa ajili ya maagano. Ukiondoka tu kanachinja kanakula na mke wake. Wewe unaenda kulala, unaenda kula mlenda, kubita, gagani na kadhalika na kadhalika. Nini umeacha kuku? Mganga amekula kuku, amekula mganga wa kienyeji. Sasa ile damu inapowekwa inaunganishwa na maagano ya ardhi, inawekwa kwenye ardhi, kwenye mchanga. Ikishaunganishwa inakufunga pale. Ndio maana Wasukuma, wangapi Wasukuma hapa? Nyosha mkono wako. Kama uko Msukuma, nyosha tu. Nataka niongee kitu fulani hapo. Sema amina kwanza nikusikie. Wasukuma wengine wanaogopa kusema kama ni Wasukuma. Wewe usijifanye mkuli wakati ni Msukuma. Nyosha mkono wako kama ni Msukuma. Sikiliza vizuri. Wakati ndio maana ulishawahi kusikia we Msukuma kwamba ahena hasebu. Nani alishawahi kusikia maneno? Hasebu aho. Hasebu maana yake nini? Ni mahali ambapo pamemwagiwa damu. Ukienda kuishi kwenye hilo eneo hasebu, maana yake lazima ufiwe. Maana yake kuna maagano yaliwekwa pale ya damu. Kuna maagano ya aina nyingi. Sema amina. Sema tena amina, amina. Hata ukichukua hii imeshamaliza kazi yake. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Sikiza vizuri. Maana yake kama kuna damu zimemwagika za wanyama, zimewekwa matambiko za kuku, za bata, za kuku. Waganga hawaombagi bata. Wanaombaga kuku. Wajanja kweli wale. Janja kweli. Mbuzi inakatwa sikio mie, halafu inaenda inawekwa ya chini. Tuganga tumetajirika sasa, tunaweka maagano. Ile damu ya yule mnyama inapokutana ile ardhi inaanza kunena mambo mabaya juu ya hiyo ardhi. Ukienda kuishi kwenye ardhi ambayo imetambikiwa, imewekewa maagano, unaweza ukafa hata wewe. Ndio maana wanawaambia kanisani kwangu kule kwamba unaponunua eneo lolote lazima kwanza uliweke wakfu. Lazima kwanza uliweke wakfu. Uliweke wakfu ni nini? Uliweke kwa Mungu. Ulikomboe. Usipolikomboa, yule aliyeliuza kama alikuwa na maagano ameyaweka kwenye hiyo ardhi, ukianza kuishi pale yanaanza kudai tena damu. Ndio anashangaa amehamia kwenye mji ule pale, kwenye ile eneo, amefiwa na watoto wake. Kuna damu inapiga kelele kwenye hilo eneo. Nani awezaye kuponya? Mpaka damu ya Yesu iingilie kati, mpaka damu ya Yesu ipite pale. Unaponunua eneo, make sure kwamba ile eneo umelikomboa, umempeleka mchungaji pale, ameliombea, amelitoa kwenye umiliki wa adui, ameliweka kwenye umiliki wa nani? Wa Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka niombe na watu. Nataka niombe na watu. Kama unaweza kusogea, sogea tafadhali. Sihitaji maelezo mengi, sogea tu tuombe pamoja. Sogea tu tuombe pamoja. Wanafunzi wangu, Mungu awabariki sana. Wanafunzi ambao watatii sauti hii wakaja kuombewa, nataka niwaambie mtafika mbali, maana mnaanza kukombolewa kwenye ile eneo lenu. Mtaenda mbali na mtafika mbali kabisa. Nasema katika Bwana na mbingu zikiwa zinashuhudia, hakuna mahali ambapo nimewahi kuomba Yesu akaniacha. Hakuna mahali nimewahi kuomba Yesu akanyamaza kimya.
Kila nilipoomba Yesu alitenda mema. Hata shule yenu Bwana atatenda mema. Njoni watoto wangu tuombe, na wamama mliosimama kule, sogeni mahali hapa tuombe pamoja katika jioni ya leo. Iko neema, neema Bwana ameiachilia, neema Bwana ameiachilia. Sogea tuombe. Tunaenda kuomba, tunasajili watu kwenda mbinguni. Kama unavyoona wakala wa Tigo, wakala wa Vodacom, wakala wa Airtel anasajili watu ili wasajiliwe laini zao. Mimi jioni ya leo niko hapa kusajili watu waende mbinguni. Mtumishi wa Mungu mmoja alisema tunataka jehanamu kuisha watu wajae mbinguni. Ukiwa unanisikiza mpigie Bwana makofi na vigelegele. Na kusubiria wewe uliyesimama, na kusubiria wewe uliyesimama. Yawezekana unawaza uko sawa sawa, lakini kuna mahali fulani hauko sawa sawa. Yesu anakuita, Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anataka kufanya jambo, Yesu anataka kutenda jambo jipya, Yesu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili ya umama wako. Hata mnaonisikiliza kule nyuma, sogea karibu tuombe. Njoni mama zangu, kimbieni tuje tuombe. Haya ni masaa na wakati wa kufunguliwa. Haya ni masaa na wakati Yesu anataka kufanya jambo jipya katika eneo letu la Ngunga. Itakuwa kumbukumbu, itakuwa kumbukumbu ya kwamba mtumishi wa Mungu alikuja akanena maneno hayo masikioni mwetu nasi tukasikia. Jioni ya leo, nyosha mikono yako kwa kumheshimu Mungu, nyosha mikono yako. Wakati mwingine hatujui maisha yetu. Leo tupo, kesho hatupo. Bwana unapoisikia sauti ya Bwana jioni ya leo, Biblia inasema usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Nyosha tu mikono yako zaidi, nyosha. Raise up your hands please. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako. Utarudia maneno haya kwa uaminifu. Squeeze mlioko upande wao, squeeze hivi. Ingia hivi. Ingia hivi. Ingia hivi. Squeeze, unajua ku squeeze. Jibane kidogo huku. Yes. Yes, na mwingine huyu dada anakuja, njoo dada yangu, njoo. Njoo, Mungu akuone. Mungu akutendee mema. Kesho nitafundisha mambo makubwa zaidi. Lakini nataka niombe na watu waliopita mbele. Njoni ninyi mnaokuja, njoni tu wapendwa wangu. Njoni, dunia nzima inaona mnakuja kuokoka leo. Dunia nzima inaona, inasema hakika watu wa Mungu wameamua kumcha Bwana. Watu wa Ngunga wameamua kumcha Bwana. Kumbuka tumewambia tuko live. Dunia nzima itatuona mpaka Marekani sasa hivi hapa. Njoo tunayekuja huko na kusubiria. Biblia inasema iko furaha kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi nitaenda kuomba kwanza sala ya toba, halafu nitaenda kuomba kwa ajili yenu. Wachungaji, tuhakikisha tumesimama mahali hapa kwa watu, katikati ya watu hapo, na tutaenda kuomba kwa ajili yako. Sema neno, nyosha mikono yako juu. Hiyo ni ishara ya kusalenda ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye anayetawala. Nyosha mikono yako nami nitarudia maneno haya ambayo nayasema. Sema, e Mungu wa mbinguni, ninakuja kwako jioni ya leo. Ninaomba unisamehe Bwana. Ninaomba unirehemu Bwana. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo maisha yangu yote na yakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Ninakataa kuwa mateka, ninakataa kuwa mateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo umeniponya Bwana, umenigusa Bwana, kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya mji wetu wa Ngunga ukapata kufunguka kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya wachawi, vya waganga waliotambikia maagano kwenye hili eneo, leo tunayaua, leo tunayaua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wote mnyamaze, mseme wanafunzi. Nyosheni tu mikono yenu hivyo. Wanafunzi tu waseme, nyosha mikono yako zaidi mwanafunzi. Sema kuanzia leo, Ninakuja kwako Bwana kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa mkia, nitakuwa kichwa siku zote za maisha yangu. Nakataa, sitazaliwa ngunga, nikasoma ngunga, nikafia ngunga, na kuolewa ngunga au kuoa ngunga. Ninakataa kwa jina la Yesu, ukanipandishe kwenye viwango vya hali ya juu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa uweza wako, katika jina la Yesu. Nyosha mikono wote, sema Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo umetukumbuka tena kwa jina la Yesu. Umetukumbuka tena sisi na uzao wetu, sisi na vizazi vyetu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tunakomboa uzao wangu, uzao wangu. Kuanzia leo ninakomboa kizazi changu hiki kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mtoto, wewe ni kijana, wewe ni baba, wewe ni mama, shika tumbo lako, maana Mungu atakupa uzao. Tunaomba, shika tumbo lako. Mungu anataka kuzalisha. Waisraeli walijirani wakasema, damu yake iwe juu yetu, juu yetu na watoto wetu. Jioni ya leo nenda kamwambie Bwana akabariki kizao uzao wako, maana Biblia inasema ya kwamba atabariki uzao wa tumbo lako. Nami naombea watu wa Ngunga mliosimama mahali hapa, uzao wako usio wa kawaida, uzao wako ukabarikiwe, uzae watoto wenye akili, uzae mawaziri, uzae wabunge, uzae mawakurugenzi, uzae walimu, manesi, uzae madaktari, uzae mapiloti, uzae watu wenye maana. Siku moja Yesu alikuwa anahubiri kwenye mkutano mmoja, mama mmoja akashindwa kujizuia, akapiga kelele akasema, libarikiwe, yabarikiwe matiti yaliyokunyonyesha. Kesho nitaongelea habari ya matiti, kesho nitaongelea habari ya tumbo lako na la mama yako aliyekuzaa. Nitaongelea kesho habari ya titi la mama yako linapaswa libarikiwe kiasi gani, na habari ya tumbo la mama yako linapaswa lisifiwe kiasi gani. Sema, ee Mungu wa mbingu na nchi, jioni ya leo ninaomba tumbo langu hili likazae watoto wa maana kwa jina la Yesu. Ninakataa kuzaa mazezeta, ninakataa kuzaa watoto wa ovyo kwa jina la Yesu. Nizae wabunge, nizae wakurugenzi, nizae mapiloti, nizae maraisi, nizae watoto wenye maana kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, utaubarikia uzao wa tumbo langu kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu sasa. Watumishi wa Mungu sasa watakuwa wanapita juu yako. Wakikugusa tu mara moja, rizika. Na mimi naomba huku mbele. Tunamaliza. Tayari tunashaomba sala ya toba. Kwa hiyo tunaenda kuomba na Mungu ataenda kutenda. Watumishi wa Mungu, wachungaji mlioko hapa, msikae nyuma ya watu. Mtaweka mikono juu ya watu kwa niaba yangu. Make sure kama unaweka mkono dakika moja tu, bandika, sio dakika moja, sekunde. Bandika, bandika. Na mimi naanza kuomba juu ya watu wa Mungu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu. Baba, nakutukuza, Baba, nakuinua. Asante Bwana kwa sababu peke yako unaweza. Unastahili sifa, neema yako yatosha. Baba, nalibariki jina lako, naliachia neno lako, naliachia neno lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachia neema yako, naachia neno lako, naachia uweza wa kiungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wa Ngunga wanakombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakutukuza, Baba, nakuinua. Asante kwa uweza wako. Gusa watu wako, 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 gusa watu wako.
Inanena mema, inanena mema, damu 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 inanena mema.
Rama yekesekera baba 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 baba. Baba, natangaza neema, natangaza uweza, natangaza neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki wanafunzi, wabariki akina mama, wabariki vijana, wabariki wote walio na magonjwa, ondoka magonjwa yakaondolewe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rama yakasekera baba baba baba, sema kwa Mungu peke yako unaweza, unastahili sifa, neema yako yatosha. Baba, sema kwa Mungu peke yako ni wewe, wala zaidi yako hapana mwingine. Komboa mji huu, komboa watu hawa, komboa watu hawa Bwana, komboa watu hawa Bwana, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, komboa watu hawa, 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 wanaweka mikono juu yao, komboa watu hawa, komboa watu hawa, komboa watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inatukomboa, inatukomboa,
Baba, katika damu ya mwana kondoo, komboa uzao huu, komboa kizazi hiki, komboa kizazi hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
inaponya nchi,
O raba ya katekesekela baba, o rama ya katekesekela mama. Baba, sasa kwa Mungu peke yako unaweza, unastahili sifa, neema yako yatosha.
inaponya nchi, inaponya nchi, damu inaponya nchi, inaponya nchi, damu inaponya nchi,
Baba nakutukuza, Baba nakuinua, kwa sababu Mungu unaweza, unastahili sifa, neema yako yatosha. Baba nakutukuza, Baba nakuinua. Asante kwa jawabu. Naomba wale ambao unaumwa, tunaenda kumalizia watu wanaoumwa. Shika sehemu unayoumwa, shika sehemu unayoumwa, shika sehemu unayoumwa. Kama ni kifua, shika kifua. Kama mwili wako unaumwa, weka mkono wako juu ya kichwa. Kesho kuna shuhuda hapa. Biblia inasema fufueni wafu, pozeni wagonjwa, mmepewa bure, toeni bure, bure bila chochote, bila bure, bila gharama. Mungu akaondoe magonjwa. Shetani anaweza kufunga na magonjwa. Hebu sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, jioni ya leo ninakataa magonjwa yote ambayo shetani ameyapanda katika mwili wangu. Nakataa leo kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa uweza wako, katika jina la Yesu niondolee magonjwa kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na achilia neema juu ya wagonjwa, kila magonjwa Yesu unapita kwenye hili eneo, kila magonjwa, kila mateso yaliyofungwa watu hapa, magonjwa ya ugonjwa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia uweza, Baba naachilia neema, Baba naachilia uweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
inaponya magonjwa, damu inaponya magonjwa,
Magonjwa ya kila aina yakaondolewe, magonjwa ya kila aina yakaondolewe kwa damu ya Yesu.
inaponya magonjwa, damu inaponya magonjwa, inaponya magonjwa, damu inaponya magonjwa, inaponya magonjwa, damu inaponya magonjwa.
Magonjwa ya vifungo, ya vichwa, ondoka kwa damu ya Yesu. Na achilia uweza, na achilia uweza, na achilia uweza, na achilia neema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi ya Bwana aseme amen. Shangilia Bwana kwa sauti, sema amina. Ninyi ambao nimewaombea leo, aminini ya kwamba Mungu amesha